Anasumbuka na vidonda vya tumbo nani huyo? Eh? Nani anasumbuka? Si wewe. Naongea kuhusu mtu. Sema wewe.
My mom.
Mamako yuko wapi?
Trans Nzoia.
Trans Nzoia. It's your first time to be here.
Yeah.
You have come from?
From Kashen. Meletu.
Eh?
Na kijana wao.
Ni jirani tumshuhudie kumuevangelism na ni mwalimu.
Oh, ni jirani. Oh, ni jirani. You are a teacher.
Sorry?
Ni mwalimu?
Yeye ni mwalimu.
Okay. So I want to pray for your mom. Ako na shida ya tumbo. Hiyo nini ulcers.
Yeah.
Sawa. Alafu nakuombea pia wewe na nguvu ya maombi.
Amen.
Yeah, unaomba lakini si sometimes unakuta kuna uzito. You struggle a lot.
Yeah.
Mambo ya prayer. You struggle a lot. But God is going to intervene. Atapona mama yako sahi. Sahi atapona. Sasa hivi.
Amen.
Sisemi mambo ya kesho. Hata ukitaka baada ya maombi, mpigie simu tu, mwambie akule kile nini akulagi.
Sorry?
Nini akulagi?
Sukuma, githeri, and the beans.
Sukuma, githeri, Beans, hata soya. Labda sura mbaya ndo asikule, lakini soya anakula.
Beans hali.
Beans zote. Wow. Akule ama asikule? Akule. Nikuulize swali. Nakuuliza tu kwa sababu sijapata any confirmation, lakini nauliza, are you married?
No.
Why? Why? Why delay?
I don't know.
You don't know.
Yeah.
Hmm? Watu wanaruhusiwa kusema miaka yao?
Yeah.
How old are you?
I turned 32 on Friday.
This Friday. Kwa hivyo tu, oh, last week.
Last week Friday. 12. Yeah.
Mwimbe na happy birthday to her. Happy birthday to you. Happy birthday dear. Anaitwa nani? Anaitwa Haya, tuanze na Angela.
Angela.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Angela. Happy birthday to you. How old are you now?
32.
How old are you now? Happy birthday dear Angela.
32.
Happy birthday to you. Unaona vile watu wamefurahia. Soon as soon utafurahia marriage zako.
Amen.
Since umezaliwa mpaka leo ushaimbiwa nyimbo happy birthday kanisani?
No.
Kwa hivyo it's your first time.
Yeah.
So it's a prophetic thing.
Amen.
So unaona, atakuja kutestify hapa. Wewe unaweza ukaona ni nyimbo umeimba, si nyimbo. Hiyo the spirit of joy huko unairusha kwa maisha yake. And things will be well for her. Mtaona tu. Sister, nakuombea sahi. God is going to touch your life.
Amen.
Na hii nyimbo utaishi kuikumbuka hata kwa harusi yako. Ni harusi lakini utaomba hii nyimbo. Wakati mnaingiza pete, mmeninio, utatamani nyimbo maana utakuwa unakumbuka.
Amen.
Tarehe 16 Disemba 2025 uliimbiwa nyimbo.
Amen.
Na ndio maana nasema inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, unitembelee na unipatie neema.
Bwana Yesu, unitembelee na unipatie neema.
Father, I speak healing to her mom and I speak healing to her life, spiritual life. Mwache tu. Jesus name. Nimemfungua mama yako kule kile kitu ambacho kwa kule. Kuanzia sasa nimeponya tumbo lake. Kuanzia sasa nimeleta uzima. Nimekurudishia kile kilipotea kwa maisha yako. Na kuanzia sasa nimekufungulia mlango upate mume kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mume atakayekupenda, atakayekuwa na mzigo na Mungu.
Amen.
Na huyu sinamuona kwako ni mwombezi. Eh? Eh?
Mimi sijui Vizuri, namjua kwa sababu ni mwalimu wa mtoto wangu.
Mwalimu sina kuona ulikuwa kwa muombezi. What's wrong? Nini ilienda wrong?
It's a long story.
It's a long story.
Yeah.
Kwa sababu naona ulikuwa ni muombezi lakini shetani alikufinyilia. Why do you force yourself to go to church? Pale unaenda. You force yourself. Ama nasema uongo? Unajiforce kwenda hapo.
Yeah, it's true.
Na wacha nikupatie ushauri. As a man of God. Mahali popote unapojilazimisha kwenda hakuna baraka zako. Maandiko yamesema vizuri, mahali moyo wako uliopo ndipo hazina yako ipo. So kama moyo wako hauko hapo, unaenda tu mwili, moyo hauko hapo, hapo hakuna hazina ya kiroho, hauwezi kubarikiwa hapo. Na hiyo ndio watu hawajawahi jua. Usiende kanisani kwa sababu ulitishiwa ama umelazimishwa. Enda kanisani kwa sababu moyo wako umependa kuwa hapo. So you are forcing yourself. Ndio maana umeishi kung'ang'ana, everything you are struggling.
Yeah.
Uko na potential ya kufanya mambo makubwa, uko na potential hata ya kujenga nyumba hapa Kilifi, ama nasema uongo?
Ni kweli.
Lakini things are not working well. Mungu atakusaidia. I'll pray for you. Mungu akupatie divine direction. Enda uweke maamuzi, usiogope mtu. Weka maamuzi, mwambie Mungu nipatie direction mahali ambapo unataka niende.
Mm.
Alafu enda mahali ambapo Mungu ametaka uende.
Amen.
Umenisikia kanisa? Usiendage mahali kwa sababu hata umetishiwa ama kwa sababu ukienda mahali roho yako haipo, hakuna baraka utaipata. Lakini ukiwa mahali ambapo Mungu anataka uwe na moyo wako umesikia amani hapo, breakthrough inakuwaka. Bora tu sasa ukitoka hapo mahali ambapo Mungu atakudirect kule umeacha, achana nako hivyo hivyo, hata usishughulike tena. Sawa? Ya ulinde kile ulipata pale kisiharibike. Maana kuna kitu nilijifundisha, kuna mhubiri alikuwa anafundisha, nikamwambia Mungu anisamehe nisiwahi dharau any kind of religious. Unajua most of believers si tunapendaga ku criticize watu wa Catholic, sijui ACK, sijui dini, lakini the foundation ya Christianity ilianzia na Catholic. Catholic ndo the forefathers of Christianity. So hata we lineage yako ilitokea huko. Ni vile tu umeenda ukikua, ukibadilika, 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 ukibadilika mpaka sasa uko Kingdom Members. Mpaka sasa uko Redeemed, mpaka sasa uko wapi? Lakini foundation ilianza Catholic. So in the spiritual realm those are fathers of faith walioanzisha. Na kama si wao usingelipata mwanya mpaka ukafika mahali umefika. That's why you need to respect every ministry, every religious, respect them. Bora tu imejengwa kwa msingi wa Biblia. Maana si wanahubiri Yesu. Halo? Umenielewa? Naye Mungu atakubariki. So Mungu atakusaidia sister. Mungu atakupatia direction. Father, give her direction to serve well. Hata ile neema ya maombi in Jesus name imrudie. Ukipata nafasi, nataka tukae nawe nikushauri, lakini si leo. Kwa sababu katika moyo wako kuna mambo mingi yanakuumiza kuhusu hata kanisa. Kuna mambo mingi yanakuumiza. Sasa ili upone, sahi yatoe. Kwa sababu kanisa huo si la mwanadamu, kanisa huo la Mungu. Ndio maana Yesu anasema I'll build my church and the gates of hell shall not prevail. Yesu hujengaga kanisa, lakini walio ndani ya kanisa wanaweza kuwa kikwazo. Jengo lolote lililo na madhabahu ya Mungu, Mungu analithamini. Walio ndani wanaweza kuwa kikwazo, lakini hili jengo litabakia kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni Mungu alilijenga tokea awali kupitia neno lake. So mtu anaweza kuwa kanisani na akakukwaza. Akikukwaza usichukie kusudi la Mungu ama jengo la Mungu. Wewe chukie ile roho iko ndani ya huyo mtu, lakini huyo mtu usimchukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio itakusaidia hata maisha yako yajayo yatakuwa na grace.
Any believer unamwona anakuaga against any ministry, any church, maisha yake huwa haendi vizuri, hatamalizia vizuri maisha yake, kwa sababu you are fighting Christ, unampinga Kristo, na huwezi kumpinga Kristo alafu umfuate akupatie vitu vyake. Wewe unidharau alafu nikupatie vitu vyangu, nije kwa nyumba yako alafu nianze kukupinga alafu nikuombe malazi ya kulala, utanipatia chumba yako nilale wewe? Basi hivyo ndo kwa nini Wakristo wengi tunanyimwa mambo ya Mungu, kwa sababu tulimdhihaki Mungu, tulimpinga, alafu tena tunaenda kumuomba, Baba nisaidie, Bwana unilinde. Anashangaa wewe uliokuwa ukini criticize kupitia jengo langu, wewe uliyekuwa ukicriticize madhabahu yangu, wewe umekujaje sasa nikupatie vitu vyangu? Ni ngumu. So lazima tujifunze. So mimi ningeomba tu uondoe huo uchungu kwa moyo, sawa? Ondoa maana uko mwingi. So Thursday utakwako.
Yeah.
Thursday ukiwa nikishaombea watu nitakuona tu, nitaketi naye, alafu elezee huo uchungu wako, alafu uponye, uvuke mwaka pasipo huo uchungu, kwa sababu Mungu anataka kukubariki. Hii afya si yako dada, na ukiendelea hivyo pia vidonda vya tumbo vitaanza kwako, kwa sababu saa zingine umeanza, kuna vyakula saa zingine upende kukula nini, kwa sababu gani?
Sina appetite nazo.
Hauna appetite navyo, kwa sababu gani? Haujui.
Sina.
Utaanza kukula vyote.
Mm.
Sawa. So on Thursday tutakaa na wewe after nimeombea watu. Thursday tutakaa na wewe alafu nitaongea na wewe.
Okay.
Kwa ule muda hata inaweza kuwa dakika 10 tu, lakini uponye hiyo moyo. Alafu sasa hii kesho nenda uombe Mungu akusaidie kupatia decision in your mind, kile utafanya kwa Mungu wako kwa sababu ya maamuzi ya mwaka ujao. Usiende mahali kwa kujilazimisha, enda mahali Mungu ametaka. May God favor be upon you in Jesus name. Tumpe Yesu makofi.